Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Unaona, Yohana ili ayaseme aliyoyaona ilibidi awekewe mkono juu yake.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Usiogope. Yaani Yesu ni wa kwanza alafu tena ni wa mwisho. Sema msingi.
msingi,
Ufunuo wa Yohana mwenyewe. Hiyo ni 17.
na aliye hai
Yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho tena ni aliye.
hai
Kwa hiyo mimi msingi wangu sio wa marehemu, ni wa aliye.
hai.
Nakumbuka nikiwa Mbeya nilipata shida fulani hivi. Washirika wakija kanisani wanauliza swali, tukisali hivi kanisa huwa mnazika? Huwa mnafanya nini? Siku ni ya kuzikwa. Walisha hapa kule kanisani kwetu hawawezi kunizika. Kwa hiyo nasali hapa nifunguliwe alafu nirudi kwenye dini yangu, kwa sababu yeye ni marehemu kuanzia kichwani mpaka roho. Makofi yenu ni madogo jamani. Sisi tunamhubiri aliye hai, yeye aliye wa kwanza tena na wa mwisho. Swala la kufa kila mtu ana majira yake, lakini kuzikwa haijalishi ulipo, hata tungepiga mapambio 900 huwezi kufufuka. Kama Mungu ameamua uende utaenda, kama umeamua ufufuliwe utafufuliwa. Sasa kwenye kazi kubwa ambazo Yesu alizifanya tunaanza kuangalia marehemu kwanza. Na hata mtu akisali kwa ajili ya misiba utaona huyu tayari ibada ndani haipo, anawaza umarehemu kwanza. Ni kama nimewakwaza sana. Yaani utaratibu wa mtu akifiwa upo tu, lakini vipaumbele vyetu visiwe misiba, vipaumbele vyako iwe ibada. Wale watu nikapata shida sana, nikamwambia jamani, sisi hata mkifiwa tutakuja kusema hapana, kama hamna vyombo tunataka muziki. Wanyakyusa wakasema, unajua kuna kule Mbeya Wanyakyusa wana benki moja gumu sana. Wanasema ifajana kijadi nunu, kwa sababu walikuwa na muziki mzuri. Watu wanaangalia muziki, kwaya zilizoimba, chakula kilichopikwa. Hapo ndio tunaonyesha ufahari. Lakini marehemu ni mmoja, sikuwa na huko anayechangia. Si wasemi Wanyakyusa, nazungumzia misiba. Ni wametuma hela alafu tusikilize simu yenu. Unaweza kuta wametuma hela za ujenzi na hujui. Ukifika kanisani simu yako iwe silence. Wakaniambia wanapenda kusema msiba fulani ulinoga hivi na hivi, yaani chakula, mziki na kwaya. Na pale ndio tunaonyesha nini? Ufahari. Lakini msingi ukiwa kwenye misiba, manake watu watasali ili wakifa wazikwe, lakini maisha ya rohoni. Kitu cha kwanza ni nini? Tukifika hapo tunaenda mbali.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele milele.
Alikuwa amekufa. Yeye yuko hai milele na shetani hajawahi kufa. Hajui gharama ya mauti. Kwa hiyo Yesu ili atukomboe ilibidi ajue gharama ya nini?
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mstari wa 19.
Anazo funguo za.
Kuzimu na za mauti.
Kwa hiyo tunapoingia kwa Kristo, swala la kufa kwa mamlaka ya shetani hiyo ni wewe, lakini yeye anazo funguo zote mbili, za mauti na za kuzimu. Ukiona shetani amejiinua maishani kwako, usianze kusema shetani amejiinua, anza kufunga huo mlango ili shetani asifanye kazi na wewe, kwa sababu funguo unazo, alizonazo yeye ziko ndani. Sawa. Kwa hiyo sikasema malango ya kuzimu, hata Yesu mwenyewe akamwambia Petro, nimekupa wewe funguo na malango ya kuzimu hata lishinda nini? Ukiona kanisa limeshindwa na wachawi, halijajua nafasi ya msingi waliobeba.
Amina.
Narudia sasa, ukiona Mkristo ameshindwa na wachawi, ameshindwa na mapepo, hajajua msingi wa aliyembeba, kwa sababu aliyembeba ana msingi wa kubeba funguo za mauti na kuzimu.
Amina.
Kwa hiyo wewe hufi kwa amri ya wachawi, hufi kwa maagano ya kuzimu, hufi kwa mipango ya shetani, utaishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Sema nitaishi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na Mungu atusaidie leo. Hatufi kwa ajili ya mambo ya mapepo wala wachawi. Na hautakaa ushindwe. Naongea hapa.
Amina.
Tuko mimi na wewe.
Amina.
Labda uamue wewe kusema unataka ufe kwa njia yako itaka wewe. Hiyo tutasema amua mwenyewe. Lakini mimi namaanisha kwamba lazima ujue tuna funguo za uzima, za kuzimu na za kuzimu kupitia Kristo.
Amina. Amina.
Anasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona,
Uyaandike mambo haya ili iwe msingi kwetu.
nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Nayo yaliyopo.
Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu.
Siri ya zile nyota saba na vile vinara saba.
Zile nyota saba ni malaika
Nyota saba ni nini?
wa yale makanisa saba,
Kila kanisa lina nyota yake na lina malaika wake.
Amina.
na vile vinara saba ni makanisa saba.
Vile
Vinara saba ni makanisa saba.
kwani vinara ni nini? A candlestick ni kama kile kibebea mshumaa unapowasha, si unakuwa juu? Ndivyo ilivyo kwa mwamini yoyote. Kanisa lina nuru. Kadri nuru yako inavyoangaza ndivyo vita yako ipo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye msingi wa Kristo kuonekana ni kawaida. Kwa hiyo ukiona vitu vinainuka, maana wewe umeonekana haraka.
Amina.
Sema nimeonekana haraka.
Nimeonekana.
Yaani watu wakikuona haraka hivi vile unapopanda, ukiona vita ni kubwa, lazima ujue uweke kina, kimo na kiwango cha ukuaji. Kikiwa kidogo, unaweza kuonekana kwa shusho haraka. Efeso 3:18. Unaweza ukaonekana haraka, alafu kama kimo chako ni kidogo na kina chako ni kidogo, unapoteza kinara chako, unashushwa chini. Unashushwa. Wengi mnaonekana haraka, lakini hamjaimarisha misingi yenu. Ndio maana mwingine akiombewa hapa siku mbili amepokea, baada ya wiki moja amepoteza muujiza wake. Alionekana lakini alikuwa hana msingi. Tulisoma 3:18 au 2:18? Soma. Soma, wewe si msoma Biblia? Ameajiriwa kwa kazi hiyo.
Efeso, waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote.
Anzia 17.
17 anasema, Kristo akae mioyoni mwenu
Kristo akae mioyoni mwetu.
kwa imani, mkiwa na shina
Tuwe na imani tukiwa na shina,
na msingi katika upendo.
tunakuwa na msingi wa pendo. Kumbe wokovu, Yesu anapokaa ndani yetu, msingi wetu ni upendo.
Amina.
Mwambie mwenzio, wokovu wako msingi wake ni nini? Upendo ukiwa mdogo, msingi lazima uharibike. Na kanisa ambalo halina upendo haliendi mbele. Sema kanisa ambalo halina upendo
Kanisa ambalo halina upendo.
haliendi kwa sababu halina msingi.
Mbele.
Halina nini?
Msingi.
Kwenye pendo. Msingi wa Yesu aliouleta kwetu ni pendo lake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Alafu anasema shina, sema shina.
Shina.
Shina lina mizizi. Kiwango cha mzizi wa mnazi ni tofauti na cha mpera. Mnazi mizizi inaenda mbali, ujue kwa sababu anazaa miaka mingi. Mchicha mzizi wake ni wa miezi 3, lakini mnazi miaka 7 ndo unaanza kuzaa, lakini mbuyu ni miaka 11. Muulize mwenzio, msingi wako una mizizi gani?
Msingi wako na mizizi gani?
Ndio maana sihubiri kwa Yesu, sihubiri kwa waganga. Ni mizizi uliobeba. Naona umekwazika. Sema haleluya. Sema haleluya. Mwambie mwenzio, ongeza mizizi yako.
Ongeza mizizi yako.
Weka shina lako vizuri.
Weka shina lako vizuri. Amina.
Mwambie mwenzio, mizizi ulionayo inaongea.
Mizizi ulionayo
Unaweza usifike mbali kiroho kwa sababu ya mizizi yako ni mifupi. Hata tunapoweka mbolea, tunapokuzia mahindi, Waga hatuchimbi tukaiweka mbolea chini, tunaiweka juu kwa dogo pembeni, si ndio? Maana yake inaweza kuharibu mizizi. Sasa wewe zidisha au ukose kuweka mbolea. Yaani mbolea ya kukuzia ukaweka ya kupandia. Utachemka. Sema msingi.
Amina, amina. Asante Yesu.
Msingi uwe kwenye shina la upendo.
Anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote,
Mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote. Kwa hiyo kila mtakatifu anaweza kuwa na ufahamu kwa sababu ya msingi aliobeba.
Jinsi ulivyo upana,
Jinsi ulivyo mpana. Kumbe kila msingi una upana wake. Mwambie mwenzio kila msingi una upana wake.
Kila msingi una upana wake.
Tatizo wewe unafahamu upana wa mapepo na shetani aliyokutesa. Kwa mfano ningesema leo jamani, tuna ibada ya kupasua viungu vya wachawi. Ni somo zuri, lakini msingi ulioubeba kila wakati utaanza kuona nini? Kwa sababu ndio msingi ulio
na urefu,
Lazima msingi wako uwe na urefu kwenda chini,
na kimo,
Kimo kwenda
na kina.
Kina. Nilisema juzi, mtu yoyote aliyeokoka kina chake kikiwa kidogo ni rahisi kuharibiwa. Na nikasema maji machache yanapiga sana kelele, maji mengi hayana kelele. Ukiona mtu ana kelele sana, ujue kina chake ni kidogo.
Amina.
Wewe ukikutana na jambo unapiga kelele mji mzima mpaka tunajua. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ukipatwa na jambo unaongea nini? Yaani mimi mtumishi, yaani mimi basi tu. Yaani shetani amenionea, yaani hawaniangalii, hata hawanikumbuki. Kabla hujaanza kukumbuka. Sema kina.
Kina.
Sema tena.
Kina.
Yaani mfano mwanangu ningemuuliza, mimi na wewe hatujaonana mwaka umeisha. Uongo kweli? Lakini sijawahi kumtafuta hata siku moja. Sio kwamba simpendi, ila nilitaka nione akili yake inampenda Mungu na moyo wake unampenda nani? Ule moyo wako tu ndio unaweza kufanya ukapokea. Na uzuri wenu nyie, mimi ninachoshangaa hawa ambao unakuta hawahudhurii sana, wakifika siku moja wanapokea siku hiyo. Wametoka na msingi, wanaamini nikifika mimi napokea. Haleluya. Sasa kina cha msingi ndio kinachoamua uende umbali gani. Ndio maana msingi wowote una upana wake, una kina, una kimo. Kwa hiyo hata tunapojenga nyumba huwa tunaweka msingi ambao unategemea inaenda umbali. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa umeokoka, tafuta kwanza Yesu anakupeleka umbali upi.
Amina.
Hayo mengine ni madogo. 3:11 tumesoma. Wakorintho. Si ni wa pili? Wa kwanza. Na kumbe ukweli Wakorintho 3:11. Niliwaambia nitarudia kwa sababu nilikuwa naona akili yenu bado. Sasa hivi unaanza kuelewa.
Amina.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 3 mstari wa 11.
Anzia wa 9.
Kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Sisi tu wafanyakazi pamoja na nani?
Na Mungu.
Kwa mwangalie mwenzio, mwambie mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu.
Mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu.
Kwa hiyo umeajiriwa na nani?
Na Mungu.
Sasa umeajiriwa na Mfugale au na Mungu?
Na Mungu.
Sasa jichanganye. Haya, twende.
Ninyi ni shamba la Mungu.
Wewe ni shamba la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo Mungu akitaka hela anataka kwenye nini? Sema kwenye shamba lake. Akitaka chochote anataka kwenye nini? Akija kuvuna amevuna kwenye. Mimi nilipojua hivyo hata sumbuka. Twende.
Ni jengo la Mungu.
Mimi tena ni jengo la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo Mungu akitaka kuweka miguu anakuja kuweka kwenye msingi wa jengo lake ambaye ni mimi.
Amina.
Kwa hiyo vyeo vyote vya mbinguni Mungu amewekeza hapa kwenye jengo lake. Sema mimi ndio jengo.
Mimi ndio
Kwa hiyo msingi wote uko kwangu.
Msingi wote uko.
Kwa hiyo akiamua, yeye kama mimi ni jengo lake, nimeshikamanishwa na yeye.
Amina.
Sisumbuki na yanayotokea.
Asante Yesu.
Mwambie mzee, dunia isikuchoshe.
Dunia isikuchoshe.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima,
Kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Kumbe hata msingi unaoweka lazima uwe na hekima, unajenga kwenye nini? Yesu akasema mpumbavu alijenga kwenye mchanga, mwenye hekima alijenga kwenye mwamba. Mambo hayo? Mjenzi mwenye hekima alijenga kwenye mwamba, eh?
Naliuweka msingi.
Aliweka nini?
Msingi. Na mtu mwingine anajenga juu yake.
Kwa hiyo Yesu aliweka msingi, kila anayekuja anajenga juu Wewe ukikuja kwa Yesu atafuta msingi wake kwanza.
yake.
Umekaa kwenye nini?
Amina.
Umejengwa kwenye nini?
Amina.
Pale Yesu amejengwa na wewe unajengwa.
Asante Yesu.
Na kama utaingiza ambapo havijajengwa katika Kristo, hauwezi kufika mbali. Vinaishia wapi?
Njiani.
Hata biashara yako ulianza na msingi gani? Ndio maana ukiokokaga watu wanafilisika haraka kwa sababu anaingia na msingi.
Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake.
Kila mtu aangalie sana namna anavyojenga juu yake.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Haya, watumishi, mpaka hapo nataka nifafanue tena. Yaani msingi uliowekwa ni nani? Alafu amewekwa ili iweje?
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo,
Akijenga juu ya msingi huo wao,
dhahabu au fedha,
ikiwa ni wa dhahabu au wa fedha au wa mawe ya thamani, au ameweka msingi wa miti au msingi wa manyasi, ng'ombe wakala wakashiba, au manyasi,
au mawe ya thamani, au miti, au majani, au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
kazi ya kila mmoja itadhihirika kutokana na msingi wake. Oh, haleluya!
Amen.
Kila kazi ya kila mwamini hapa haipimwi kwa mdomo wangu, inapimwa kwa msingi ulioweka.
Amen.
Mwambie mwenzio, kazi yako lazima idhihirishe. Kwa hiyo maisha na viwango vinapimwa kulingana na udhihirisho.
Amina.
Wewe unadhihirisha nini? Kuna tabia, kuna msingi, kuna maneno, kuna mwenendo, kuna matunda, kuna nini, vyote vinatokana na msingi ulio. Alafu umeweka kwenye nini? Ni wa aina gani kwanza? Ni wa miti. Akiongea neno dogo anashawishi jamii kubwa. Mwingine akiongea neno kubwa, hata ungeongea asubuhi mpaka jioni watu hawakusikilizi. Shida ni msingi. Au wewe ni wa aina gani? Mwingine ni wa majani. Hujaiona wewe mwenzio anauza hapo, wewe uuze. Anamaliza ndio wewe uanze kuuza. Maana yake msingi wako na wewe na yeye kina vimepishana.
Amina.
Alafu niwekeza nini? Mwende mwenyekiti, muendelee kwenye kitabu cha Wafalme sijui wa pili pale 9. Sasa hivi. Anasema wafalme watatu walikutana. Alafu mfalme wa nchi fulani akawa hataki kuleta mali kwenye ile nchi ya ufalme wa Yuda. Halafu anasema yule mfalme wakainuka watu wakapanga vita kupigana naye. Anasema yule baba alimtoa mtoto wake akamuua ambaye angetawala kwenye nafasi yake. Israeli walipigwa vibaya mno. Nini kilitokana? Msingi wa sadaka aliyoitoa wa mtoto wake ulimfanya ashinde. Kila mmoja anao msingi katika Kristo. Kile alichojenga ndicho kinachomfanya adhihirike amejengea nini.
Amina.
Kwa hiyo hata utumishi, kuna mwingine anasema mbona yule ana huduma kubwa? Hamna mwenye huduma kubwa, ni msingi aliyoubeba. Ni wa aina gani? Mbegu yako ndio iko hivyo. Kwa mfano, niwaambie kitu kwetu. Kule kwetu kuna miti inaitwa mi black water. Kienda mpaka Njombe kule mpaka Iringa. Hiyo mi black water ni miti ambayo wanatengenezea mkaa. Na mingine inaenda huko siku na kiwanda kinaitwa cha Miwati kinajengwa. Ile miti kazi yake ili yote mbegu yake. Mbegu ya mchicha unamwaga hapa, kesho asubuhi inaanza kufanya nini? Lakini black water hiyo mbegu mpaka uichemshe. Na ili yote mpaka umwage hivi alafu uweke moto, ukiwaka ndio hiyo mbegu inaota. Au ni mimi naongea tu?
Sijui kama kuna watu wenye experience hiyo. Ile miti inavuja maji. Lakini ile ni black water ilivyo kazi, yaani ina faida kubwa, lakini ili yote mpaka ichomwe. Sasa hiyo mbegu ya hiyo na mbegu ya mchicha vinalingana. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana msingi kulingana na mbegu aliyoumbiwa ndani, alafu anavyojenga kwenda juu katika Kristo, huo msingi ndio unapanda. Kama hauko sawa, tutaona udhihirisho na matokeo. Tunajua huyu mbegu yake ni ya manyasi, huyu ni wa fedha, huyu ni wa dhahabu. Sema msingi wangu lazima upande
Amina. Wangu lazima
na kazi yangu lazima idhihirishwe.
kazi yangu lazima idhihirishwe.
Wangapi wamenielewa mpaka?
Amina.
Umemaliza? Umemaliza? Ah? Tusome Efeso 2:18 mpaka 20. Tunamaliza andiko la mwisho, sitaki kusoma jingine. Na mambo nitaendelea nao kwa somo hili bado ni refu. Haleluya. Bado ni pana tu.
Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema
Hebu tusome mstari wa 13 kwanza.
13 anasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Kumbe sisi tulikuwa mbali, kupitia damu ya Yesu tumepata msingi wa kuwa karibu na Mungu.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Yeye ndo amani yetu. Sisi tulikuwa wawili, yani kuna Wayahudi wenye agano na sisi hatuna agano. Kwa hiyo tuna msingi wa kuwa mmoja kupitia damu ya Yesu.
akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Mwambie mwenzio usijione wewe umeokoka kuzidi mimi. Wote tuna msingi huu
Moja.
Kwa hiyo mtu mwingine anasema unajua mimi yule hafai sana kwenye ulokole, unajua yule alikuwa mchawi. Sikiliza, hata kama alikuwa mchawi kibambaza kilishaondoka, tumebaki mimi na Yesu.
Amina.
Mwambie mwenzio usiniite mchawi.
Usiniite mchawi.
Haya, rudia tano kama ameelewa.
Amina.
Mmelizika?
Amina.
Yesu alibomoa nini?
Kiambaza.
Kiambaza, yani kaukuta kama haka kalibomolewa kote. Ndio maana siku ambayo alikufa pazia la hekalu likafanya nini? Kila aliyeingia anaingia kwenye agano. Anakuwa na msingi na nani?
Na Yesu.
Hata kama kwenu alikuwa anapaa na nyungo 200, tangia siku umeingia kwenye hilo agano, hizo jungu haziingii popote. Unabaki wewe na Yesu.
Ay, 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 ay.
Ninatamani leo watu ambao hawana Yesu waamue kujenga msingi na Yesu.
Amina, amina, amina.
Na wale ambao wanatuangalia, iwe ni kwa mtandao, Mungu anataka kujenga msingi mpya na wao.
Amina.
Kwa sababu tukiwa ndani ya huo msingi hakuna ukuta tena.
Amina.
Tukiwa na huo msingi tutapanda juu.
Amina.
Nini unatoa kwa Mungu? Ndio maana pale anasema waliojenga kwa manyasi. Endelea bwana. Nataka nikufundishe hizi habari za wokovu zilivyo. Wokovu ni mtamu sana. Unajua tunasali tunaenda na nguvu.
Asante Yesu.
Naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake
Aliondoa uadui kwa mwili
wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
Kumbe sheria ya rohoni ilitufanya sisi tuwe kwenye maagizo ya kuonewa. Lakini tunapoingia kwa Kristo tunaondolewa hizo sheria, tunabaki na Mungu.
Amina.
Tuna sheria moja tu ya Kristo.
Amina.
Amina.
Aha.
Ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja
Tumefanywa sisi wawili kuwa mpya.
ndani ya nafsi yake.
Yaani kumbe sisi tumeondolewa msingi wa kuwa wawili ambao tulikuwa tofauti, tumeunganishwa kwenye msingi mmoja ili tuongee lugha moja inayofanana. Ndio maana hata ukinena kwa lugha unaongea lugha moja.
Amina.
Tuna msingi huu Wangapi wamenielewa?
Moja. Asante Yesu.
Mwambie mwenzako lazima tuongee lugha moja.
Lazima tuongee lugha moja.
Ukianzisha nyingine tunajua msingi huo sio wa nani.
Msingi wa Yesu.
Akafanya amani.
Akafanya amani, maanake msingi wake umebeba amani.
Amina.
Umebeba nini?
Amani.
Kama vurugu zipo hata kwenye ndoa, jua msingi wenu haukuanza na Mungu. Hiyo ndoa unakuta mlianzia na chips bar. Baada ya hapo ukapewa bia. Baada ya hapo ukarudi nyumbani. Sasa hela zimeisha, hazionekani. Msingi ni mbovu.
Amina. Asante Yesu.
Ndio maana unakuta baadaye wapagani wanaelewana sana kuliko hata sisi walokole, kwa sababu misingi yao wanaijua.
Mapepo kwa mapepo hawezi kulumbana, ila sisi tunaonena kwa lugha raba kasha na rabaki. Yaani unakuta roho shoto robo sita raba kapa dakika mbili. Msingi hamna. Muulize mwenyewe umejengwa kwenye nini? Na usimtishie kunena kwako kwa lugha, badilika.
Umejengwa kwenye nini? Amina.
Vingine ni vya kawaida kabisa.
Amina, amina, amina.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja.
Ametupatanisha na Mungu. Wewe mimi nimepatanishwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kwenye ibada ya leo wewe jua umepatanishwa na nani?
Na Mungu.
Na nataka leo utembee kama mtu uliyepatanishwa.
Amina.
Sio mtu unayegawanyika.
Amina.
Kanisa ni mlango wa kuwapatanisha watu na Mungu katika ukuhani na ufalme. Kwa kwenye
Amina.
Kwa njia ya msalaba.
ukuhani na ufalme. Kwa njia ya nini?
Ya msalaba.
Ya msalaba.
Na kila kanisa lina nini?
Msalaba.
Msalaba.
Asante Yesu.
Akiisha kuufisha ule uadui
Kumbe uadui inabidi ufishwe.
kwa huo msalaba.
Kwenye maombi yako mwambie Mungu, ninafisha uadui uliowekwa kwenye misingi yangu unaonichelewesha nisipige hatua. Kumbe uadui mwingine unaweza kukaa kwa sababu ya misingi mibovu. Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Shangilie Bwana kama unaelewa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwa hiyo uadui unapoondolewa, misingi inapotengenezwa lazima uadui ufishwe.
Amina.
Na msingi ukifishwa, yani uadui ukifishwa, msingi utainuka. Misingi ikiwa mibovu, uadui lazima uwepo.
Amina.
Kama hujafishwa uadui, misingi ikiwa mibovu, uadui lazima ukae. Lazima tufishe hiyo ndani yako.
Amina.
Wewe unakaa kwenye maombi unaona tu unajisikia kichefuchefu, unajisikia hata kuongea na watu. Mimi leo siongei na watu, sitaki, niko rohoni wewe.
Amina, amina.
Kama uko rohoni nenda mbinguni kakae huko tukusababu siku nyingine utarudi. Ngoja amalizie mwanangu.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali,
Sisi tulio mbali tuliambiwa amani, na mimi natamka leo amani.
Amina.
na amani kwao wale waliokuwa karibu.
Hata kama uko karibu hapa tunatamka amani.
Amina.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Kumbe hatuna roho wawili. Tuna roho
Moja.
Mmoja.
Kama tunamkaribia Baba kwa roho moja, maana yake sisi tuna msingi huu katika utakatifu.
Moja.
Ndio maana Roho Mtakatifu ndio yeye yuko ndani yetu.
Amina.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji,
Mwambie mwenzako kama umekuja leo wewe sio mgeni
Hata kama umekuja leo wewe sio mgeni wala sio mpitaji.
wala sio mpitaji. Wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu.
Wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu kwa Mungu.
Wapi? Mbinguni.
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Hajasema walokole, amesema watakatifu. Mwambie mwenzako sio walokole.
Sio walokole, watakatifu
Hao ndo wenyeji nyumbani kwa nani?
wa Mungu. Wa Mungu.
Mwa Mungu.
Mimi nilipofika hapo tu bwana, mimi nasemaga
Amina.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Mwambie mwenzako mmejengwa kwenye nini?
Nyinyi mmejengwa kwenye nini?
Au mmejengwa kwenye msingi gani?
Msingi wa mitume na manabii.
Na hata sasa hivi watu wanaogopa akiitwa mtume au nabii, anajua hapa lazima atanipiga mawe. Msingi wenye nguvu unapigiwa kelele kwa sababu ya unakoenda. Sio mtume wakati hicho cheo ndani una mapepo yote ya kitume yakija, unakuta umeburuzwa mpaka senti ya mwisho. Cheo kinategemea majukumu.
Amina.
Sema tena.
Cheo kinategemea majukumu.
Haleluya, sema tena.
Cheo kinategemea majukumu.
Usijiite we mtume wakati cheo hakipo, au we nabii hicho cheo una. Kila kazi ina agano.
Amina.
Alafu inategemea umejengwa kwenye kanisa lipi.
Amina.
Aina ya madhabahu iliyojengwa ndani yako, msingi wake utakaoamua upewe.
Asante Yesu.
Ndio maana kulikuwa na mtu mmoja akaniambia, lakini walituambia bwana, unajua nyinyi mitume ni waongo, ni fake. Nikamwambia sisi. Nikamwambia kwani wewe hujawahi kupewa hela fake? Akasema nimewahi. Ulijuaje? Nilijua original kweli na fake. Kwa nini usijue kwamba huyu mtumishi ni fake?